Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi Yesu anaishi, anaishi. Sema najua, najua mkombozi Sema najua Yesu
wangu. anaishi,
anaishi Baba.
Anaishi.
Baba sema najua Yesu wangu. Najua Baba. Najua mbele zako najua Baba utaniacha Yesu. Anaishi, anaishi Baba.
Anaishi.
Sema Baba najua. Najua Bwana najua. Najua Yesu. Najua Bwana hujawahi niacha.
Anaishi.
Ninakuhitaji Bwana na kuabudu wewe.
Anaishi.
Mwambie Yesu najua Baba wewe. Yesu wangu Baba ninakupenda na kuinua Yesu wewe.
Anaishi.
Anaishi mbele zako Baba wewe.
Anaishi.
Mtetee Bwana, mwambie Yesu najua Baba wewe. Mwambie Bwana najua. Najua mbele zako Yesu. Najua Bwana hutaniacha Yesu wewe.
Anaishi. Anaishi.
Najua mwenye nguvu Yesu anaishi, Yesu anaishi. Najua mkombozi Yesu anaishi, anaishi. Sema najua, najua Yesu
Mtetezi wangu.
Najua mbele zako Bwana
Anaishi.
Anaishi, anaishi,
Anaishi.
Ninakuja machoni pako Yesu wangu
Najua.
Najua mbele zako
Mtetezi wangu.
Yesu.
Anaishi. Anaishi.
Mwambie Yesu Bwana najua wewe.
Najua.
Najua Yesu.
Mtetezi wangu.
Najua Yesu wangu wewe.
Anaishi.
Anaishi machoni pako Baba.
Anaishi.
Hajawahi niacha Yesu wangu wewe.
Najua.
Baba najua Yesu.
Mtetezi wangu.
Nakupa ibada tena Yesu wangu.
Anaishi.
Yesu anaishi, anaishi Baba.
Anaishi.
Mwambie Bwana Yesu anaishi tena wewe.
Najua. Mtetezi wangu.
Ninakupa sifa Yesu.
Anaishi.
Ninakutukuza Bwana Yesu.
Anaishi.
Ninakupenda Bwana. Ninakupenda Yesu. Baba, chukua nafasi.
Yesu kwa yote uliyotenda, we Baba pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Wewe Baba, we Baba, we Baba pokea sifa. Mwambie tu Bwana pokea sifa Yesu. Wewe Baba, we Baba, we Baba pokea sifa.
Pokea sifa.
Umeniongoza mimi, Yesu pokea sifa. Baba pokea sifa. Ulimwengu umenilinda, Yesu pokea sifa. Baba pokea sifa. Pokea neema Yesu. Wewe Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Wewe Baba, Yesu, wewe Baba, wewe Baba, Yesu, wewe Baba.
Pokea sifa.
Tunakuabudu Yesu, tunakupa sifa Bwana, tunakuinua tena, tunakupa sifa na ibada. Asante Daddy. Oh, Yesu. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Baba Na ibada. Tunaalika wema wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika dadi. Asante Yesu, asante Baba. Wacha anga ikafunguke, wacha neema yako tukaione. Kwa jina la Yesu tunakupa maabudu. Amen. Amen. Asante Yesu. Pokea sifa na neema, pokea neema dadi. Tumpatie Bwana sadaka ya makofi, sadaka ya makofi. Ambia tu Bwana asante Yesu, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono wako. Wengine mikono zenyu ziko mbali. Haleluya. Kama tu tunaweza songea hizi viti vya mbele, itakuwa yenye baraka. Kwa upendo, kwa upendo tu. Hizi viti ni vyenu. Ule mwenye amebaki nyumbani sio vyake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kupewa sifa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu. Acha tukae chini. Tukae. Tunataka tumwalike mtumishi wetu kwa makofi na vifijo na nderemo. Nataka kumwalika Pastor Gervas. Karibu sana mtumishi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya tena wa Kristo. Asante kufika kwa siku ya leo kwa hekalu hii. Nashukuru Mungu kila yeyote amefika kwa uwezo wa Bwana. Mungu mwaminifu. Wengi leo wameshinda kufika hapa, wamekufa. Lakini wewe mwenye umetarajia kufika leo, shukuru Mungu wako zaidi tena zaidi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Gervas Ofisi Dindi, pastor wa kanisa hili. Naenda kufundisha leo, siku ya leo, mafundisho ya asubuhi kupitia uwezo wako. Mungu wa mbinguni akusimamie kwa hii mafundisho, upate kuelewa mafundisho hiyo inaweza kupeleka kiwango gani. Maisha yako ni wewe mwenyewe ndio mwalimu wa kuangalia maisha yako vile imekaa. Alafu upeane Yesu Kristo akupiganie maisha yako. Naenda kufungua sasa hii mafundisho kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, nasimama Baba kwa hii madhabahu. Baba, nafungua hii mafundisho asubuhi wa leo kupitia uwezo wako. Takasa hii mafundisho kila mmoja Baba, hii mafundisho ipate kumuinua tena kumpeleka kiwango kingine. Takasa hii mafundisho kwa damu ya Yesu Kristo itiririka msalabani. Ni wewe Mungu mwenye uwezo, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Najua uwezo ni wako, kila jambo lolote nakabidhi mikononi mwako. Nikitakasa, nikiomba, nikiamini. Amen. Asante Yesu. Mafundisho ya siku ya leo inaongelea wokovu wako. Kwa sababu wokovu, mtu ameokoka tofauti tofauti. Unaweza kupitia kuokovu kupitia kwa magonjwa, unaweza kupata wokovu kupitia kwa kwenda tu kanisani, ne unabadilisha kanisa ya kiokovu, ulikuwa kwa kanisa zingine, alafu unakuja kanisa ya kiokovu na unakuwa mtumishi wa Mungu wa kiokovu. Wokovu mwingine unaweza kupelekwa kutukua unatembea na unapata wanabatiza watu kwa kubatiza kwa maji nyingi, alafu unabatizwa unakuwa mwokovu. Ni mwokovu, ni wokovu ni njia ya kwanza kumjua Mungu. Wakati unaokoka ni njia ya kujua Mungu. Zile mambo za kale unaziwacha, unaanza kufanya kazi ya Mungu. Hii inaitwa wokovu. Alafu wokovu huo tuna ingine inaitwa kuitwa. Wakati ukiokoka utakuwa kuitwa. Sasa kuitwa ni mwito. Kama unachelewa kwenda kanisani, wewe ni mgonjwa. Mpaka roho yako ifike kanisani, hiyo ni kuitwa.
Sasa inakuwa mwito kwako. Hata unaomba mtu transport kama unaweka mbali, unasema Bwana nisaidie niende kanisani. Bwana nimechelewa, saidia kwa transport shilingi 50 niende kanisani. Hiyo inaitwanga mwito wa kuitwa. Kwa sababu mtu anaweza kutoka hapa Bungoma, anasikia crusade iko Bungoma, lazima atabidi atoke Kakamega aende Bungoma. Hiyo ni kuitwa. Unaitwa. Wewe uliitwa kufanya kazi ya Mungu. Wewe uliitwa kuomba Mungu. Alafu tuna mwisho tunakukombolewa. Kama umekombolewa, unakuanga umewacha kila kitu kibaya cha shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wewe sasa tuko darasani, wewe katika maisha yako, kati ya kuokoka ndio kitu ya kwanza, kujua Mungu. Cha pili kuitwa, ukisikia neno la Mungu mpaka ufike pale. Na kukombolewa, umewacha kila kitu cha shetani. Bwana asifiwe. Sasa wewe ndio mwalimu ukujua. Kwa hiyo kuitwa, yaani kuokoka na kuitwa na kukombolewa uko wapi? Bwana asifiwe. Sasa mafundisho naenda kufundisha wewe saa hii asubuhi wa leo. Kwa hizo mafundisho, kuitwa, kuokoka, kuitwa na yani kuitwa na kukombolewa na wokovu. Sasa wewe Mkristo wa siku ya leo, uko darasani, uko upande gani? Sasa wewe roho yako ndio itajua uko which place. Upande gani wewe uko? Uko kwa kuitwa, uko kwa kukombolewa, ama uko kwa wokovu? Umeingia darasani. Bwana asifiwe. Sasa Mkristo msomaji atanisomea kwanza kitabu cha Warumi chapter 1 verse 1. Uone Paulo alikuwa mtenda dhambi kama wewe. Yeye pia alitafutwa kuokoka. Ni Paulo bila aliokoka hakuwa mtume wa Kristo. Hakurudi tena huko mahali alitoka. Aliendelea kuwa tu mtume wa Kristo. Sasa msomaji anisomee Paulo kwanza. Warumi wa kwanza verse 1. Pekee yake tu.
Naenda kusoma kitabu cha Warumi wa kwanza kuanzia 1. Paulo, mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, kichwa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ona Paulo wakati alikuwa anaitwa Saulo, alikuwa mtenda dhambi kupiga Yesu Kristo vita. Anaharibu mkutano wa Yesu Kristo. Lakini wakati aliokoka akakuja akaitwa. So unaona, aliokoka kwanza ndiye akakuja akaitwa. Akawache dhambi. Unajua wakati unaokoka isitakikane uangalie nyuma ulitoka, angalia mbele. Unajua ukiangalia nyuma utakuwa na tamaa ya kurudi mahali pale mahali ulitoka. Paulo hakuangalia pale, aliendelea mbele. Na akafika kiwango akaitwa, akafika kiwango akakombolewa, akawacha dhambi, akakuwa mtume wa Kristo, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe Mkristo kama siku ya leo, nakuuliza wewe Mkristo mwenye amekuja siku ya leo, je, umekuwa kama Paulo? Wewe sasa wewe ndiko katika maisha yako, wewe ndio mwalimu, siri zako wewe ndio mwenyewe. Je, hii uzito wote, uzito wako kama wa Paulo ama ingine ni kibali imebaki? Ni kama imebaki, ningia kutubu, ni kuondoka yenye imebaki, ni kuondoa, ni kuita Mungu aingie kwa nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Angalia Paulo vile alifanya. Hakurudi nyuma ama mbele. Aliendelea kufanyia Yesu Kristo kazi. Sasa siku ya leo Mkristo yoyote, kama umekuja hapa siku ya asubuhi, asubuhi ya leo, kama Paulo kufanyia Yesu Kristo kazi. Haleluya. Haleluya tena. Sasa iko kitabu kingine. Fungua kitabu cha Ufunuo 19. Ufunuo 19. Kuanzia kwenyewe mpaka 8. Ufunuo. Ufunuo 19. Bwana asifiwe. Ukuwe na kalamu na karatasi kuandika. Hii unaweza kuchomea nyumbani nikusaidie. Tena unaweza kufanya wokovu ingie kwa boma. Ufunuo 19. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo. Kuanzia verse 1 mpaka 8. Ufunuo mpaka 8.
Cha Ufunuo 9 kuanzia 1. Biblia inasema hayo baada
Bwana asifiwe. Sasa hiyo sauti, kila Mkristo anataka asikie sauti ya mikutano mingi. Wewe kama Mkristo sikianga kitu inaitwa sauti. Sauti hiyo ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu sikia, uweze kupitia kwa mambo mabaya ya kishetani. Ukiwa ukisikia sauti ya Mungu. Mungu peke yake ndiye ako na sauti inaweza kupeleka hiyo kiwango kingine. Sauti ya watu ni sauti ya chini hapa. Hii sauti ya chini hapa inaweza kutoa wewe kwa Mungu. Sauti ya watu si sauti, ni sauti ya kusambaratisha maisha yako. Bwana asifiwe. Sauti, sikia sauti ya Mungu. Sasa vile sasa tumejumuika saa hii kanisani hapa, tuko pamoja. Tukitoa sauti, tutakuwa tunatoa sauti ya Mungu. Itakupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Sauti kubwa mbinguni.
Sauti kubwa mbinguni.
Ikisema, Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama umeokoka tayari, nilikuwa nikuambia kuingiza kwa wokovu. Mtu mwokovu anasemanga wakisema Mungu, wakisema mwenzako akisema Bwana asifiwe ama haleluya. Kama umeokoka, mtatembelea kwa roho ya Mungu. Ukipata Mkristo mwenzako utatembelea kwa roho ya Mungu. Endelea.
Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu. Ona, wokovu inatembea na wokovu ndani mwako. Kwa sababu hakuna siku mganga atatengeneza wokovu kwa Mkristo. Wewe Mkristo anatengeneza wokovu kwa mganga ili mganga abadilike, atumike. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe unakutana na Mkristo wako mwenzako, pia salamu za kwanza kwa Mkristo mwenye mwokoka na Mkristo mwingine, anaambia mwenzake Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara wewe umeokoka. Hiyo ni ishara wewe umeitwa. Hiyo ni ishara wewe umekombolewa. Lakini wakati wa kwamba bila unatoka kanisani hapa, umetoka kanisani kukula chakula cha roho, lakini kufika nyumbani ndio unarudi kawaida. Toa mfano mahali unaishi, kweli wewe unatoka kanisani. Toa mfano wewe umeokoka. Ndio wale watu wenye wako nakaa nyumbani waone mfano wako wakufuate mahali unaenda. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hao watu wasikie sauti yako wewe mwenye unanena nyumbani, ni sauti yako yenye Mungu umepeleka nyumbani. Sauti yako inang'oa mtu. Unapata boma lako iko na mabadiliko. Familia yako iko na mabadiliko. Jirani mwenye yako karibu na wewe ameanza kupata mabadiliko. Atakuandama hadi hapa kanisani. Tazama, kwa sababu anasema wewe una mganga wako. Yeye unasema kuja tuende kwa mganga yangu. Unaleta mgeni aone mganga hapa ni mganga wapi? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Soma tena.
Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki.
Maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa usherati wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hapo tumefika mahali ile dhambi yenye inapiga vita wokovu wako. Kahaba mkuu ni madhabahu mabaya za giza zinaanza kupiga wokovu wako kama iko boma yako. Hizo vitu inaweza kupiga mama, inaweza kupiga baba, hata sipige familia. Sasa hiyo uhusishe Yesu Kristo apigana hizo mambo ya kupiga vita ndani ya nyumba yako. Kahaba mkuu anaharibu kazi ya Mungu. Mungu anaanza kumlaani. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Endelea tena.
Na kuipitiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya. Na moshi wake hupaa juu ya hata milele na milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama kwamba wakati waliona mambo ya makahaba imechacha, walirudia Mungu wakasema haleluya. Nguvu za Mungu zikashuka, ni moshi ikatoka. Tunaona wewe ukifanya dhambi mwenzako akwambie haleluya, ukae ukijua moshi itakuchoma, moto ya Mungu itakuchoma wewe kwa dhambi zako hizo. Asema haleluya. Wakati mtu anakufanyia dhambi, wewe usitumikie nguvu zako. Tumikia nguvu za Mungu kupitia kwa maombi. Hata ukisema haleluya, yule huyo alisema kama makahaba umemsukuma, moshi za Mungu zitashuka na wataanza kuchomeka kwa jina la Yesu. Usitumikie nguvu zako za kishetani kupigana mwenzako. Tumikia Mungu. Hata ukuwe na mke na baba, baba ameanguka msituni kufanya kazi ya ukahaba, wewe weka magoti chini, ita haleluya, moto ichome baba. Baba atashinda Yesu Kristo. Baba atashinda Mungu. Atashuka chini na kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Hata kuwe mama ni vile vile. Weka magoti chini, ita haleluya, usichome mama, akujue Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Soma ile mfuato inafuata.
Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti
cha enzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na wazee 24 kiketi cha enzi mbinguni. Wakati unafanya mambo kama hao, hao ndio wanaangalia maisha yako. Kama maisha yako kama ni mabaya, watakaa kuangalia huyu mtu ako namna gani. Ndio maombi yako inaenda pale pale kwa hao watu. Usikae bila maombi. Wewe Mkristo usitoke leo tu umeomba leo unaenda kunyamaza nyumbani. Yaenda nyumbani ukiomba, ukiendelea maombi. Wazee 24 waangalie mambo yako. Mungu wa majeshi akisimame na maisha yako, akubadilishe na akuweke kiwango kingine. Unajua usikuje kanisani tu unatoka hivyo. Kanisani ni bidii. Bidii yako na moyo wako ni pamoja na matendo. Matendo yako ndio yanakupeleka kiwango kingine. Matendo ama tabia yako ya kimungu ya Mungu itakupeleka kiwango kingine. Ni kama uko na tabia ya kishetani, itakupeleka kwa uwezo wa shetani. Utakuwa unaongoza shetani. Madhabahu ya shetani ukiweka ndani ya mwili wako itakuelekea kwa upande wa shetani. Lakini ukiendelea kufanya kazi ya Mungu na unaomba kazi ya Mungu, itakupeleka kiwango cha Mungu na kitakupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Endelea tena mpaka 8, mwisho 8.
Wakisema amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, sifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti makutano mengi, kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wewe unaomba sana, utakuja kusikia sauti. Sauti ikianza kunena na wewe. Unasikia upepo. Unasikia sauti kama mvua inanyesha. Tayari Mungu atakuwa anakutembelea. Kwa sababu unafanya neema, unafanya kazi ya Mungu. Umetoka kwa madhabahu ya shetani, unafanya kwa madhabahu za Mungu. Sasa wewe Mkristo siku ya leo umekuja asubuhi wa leo. Usikia mambo ya Mungu, asikia sauti ya Mungu. Usisikia sauti ya binadamu. Bwana asifiwe. Ujitakase kila wakati kama unafanya dhambi. Ukuwe mtu wa kuomba msamaha ili Mungu ape Mungu nafasi akutumikie wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Umefika 8.
7. Na tufurahi tukishangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi imekuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mfurahi kila wakati. Mpige vigelegele kila wakati. Inue Mungu wenu. Ndio hicho hicho ndio Mungu atakupea wewe. Ukiinua Mungu, ukiinua mambo ya Mungu ndio Mungu atakupea wewe. Mungu hata kupea kitu kikubwa kuliko wewe yenye hujafanya. Wewe inua Mungu zaidi, Mungu akuinue pia, akuinue pia zaidi. Ukishukisha Mungu, Mungu naye atakushukisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuwe mtu wa kushukisha, kuinua Mungu. Kuinua Mungu ni unainua kwa maombi. Utabeba Mungu kwa mikono kuinua Mungu. Utainua Mungu kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni kuinua kupitia kwa maombi. Maombi peke yake ndiyo kunena na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yes. Malizia 8 tuone.
Na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Uone sasa sadaka ya Mungu anapea huyu mwanamke. Anapea sadaka kufuatana na matendo mazuri. Isiyo kama ya yule kahaba. Kahaba anafanya shetani kazi. Wewe kama ni Mkristo umeokoka na unafanya kazi ya kahaba, chungana sana, chungana sana katika maisha yako. Mungu atakutema. Mungu atakutema. Unaona huyu mama alifanya matendo mazuri, apeona Bwana asifiwe. Mwanaume fanya matendo mazuri kwa Mungu upatiwe zawadi. Zawadi ya Mungu ni ya binadamu iko tofauti. Unaweza pata kama una shamba, shamba inatokea from nowhere. Pesa zinapatikana from nowhere. Boma lenu ilikuwa hakuna gari, inaonekana inapatikana from nowhere. Hiyo ni zawadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ile watu walikuwa waende kwa shule, watoto wanasoma from nowhere. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mnamjua Mungu. Tumikia Mungu. Tumikia Mungu. Fungua kitabu cha Petero 3 wa kwanza. 3 3 3. Fungua 3 3. First Peter. Peter naye anaongelea mambo ya wokovu. Anaongelea mambo ya wokovu. Unajua kama umeokoka, kwa na sure bet umeokoka. Tena usirudishe mguu nyuma huko. Kwa tu sure bet umeokoka. Mambo ikichacha mbele hapa unarudi tena mahali ulitoka. Hapo hujaokoka, huko hatarini. Kwa sababu huko na ndume mbili zinapigana na ndani mwako. Ndume mbili zikipigana kwako ni ngumu. Iko kama mama hapo na mama wazee wawili. Hiyo ni hatari. Kifo iko. Kama umeenda kwa Yesu, baki tu kwa Yesu. Kama unataka kwenda kwa shetani, baki tu kwa shetani. Fanyia shetani. Leo huko kanisani, kesho huko kwa mganga, leo huko kwa shetani, kesho kwa mganga. Bwana wewe unaharibu katikati hapo. Angalia moja. Bwana asifiwe. Kama ni mume ni mmoja, kama ni mwanamke ni huyo tu na anaishi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Umeipata? First
Kitabu ya kwanza ya Petero 3 kuanzia 3.
3. Kwenda mbele.
Biblia inasema,
Fika 9.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana.
Bwana asifiwe. Unaweza pata mtu amevaa vizuri, amenyoroka kwa suti, anakaa kwa shuti, lakini ako na bastola ndani ya nyumba yako, anataka kuua wewe. Juu hapa. Bwana, afadhali safisha kikombe ndani, safisha kikombe cha kunywa maji ndani. Ukisafisha kikombe cha kunywa maji ndani, ukiuka maji utapona. Lakini wewe unasafisha kikombe nje, ni ndani choo ya mtoto ndio iko ndani ya kikombe. Sasa moyo wako uchafu iko ndani. Ni ndani nje hapo umeweka suti, umeweka nguo zake, umesuka nywele vizuri. Sasa hiyo ni kudanganya Mungu. Tena wewe mwenyewe uko hatarini. Maisha yako iko mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Petro anasema Bwana, wacha kusafisha mwili. Kweli nimeona safi mwili yangu, suti imenyorosha. Lakini ndani mtu akikuja kwako ndio unanyonga tu. Mtu akikuja kwako unalisha tu sumu. Mtu akikuja baba unamfanyia dhambi. Ndani moyo ni mbaya, ndio umevaa suti. Umetengeneza nywele yako smart, ndani ni magonjwa. Ndani ni magonjwa, mtu amevaa vizuri smart. Mama amesuka nywele vizuri sana. Lakini ndani ni magonjwa. Juzi mtumishi wa Mungu anasema tafadhali safisha moyo. Moyo nitakupeleka kwa ufalme wa mbinguni. Moyo nitakupeleka ufalme wa mbinguni wa Kristo. Moyo wako nitakupeleka ufalme wa mbinguni. Safisha moyo, wacha kusafisha mwili. Mwili inakombolewa na shetani. Saa yote mwili shetani ndiye anachukua. Shetani anachukua mwili. Chunga moyo, upeane Yesu Kristo moyo wako. Afadhali mwili baki na shetani. Bwana asifiwe. Rudia tena kitabu hicho hapo. Mkristo sikia vizuri na uandike. Petro tu hiyo, rudia tatu tatu hiyo. Tatu, rudia tu. Rudia tatu hiyo, msikie vizuri.
Inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Yes. Ionekana Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo kitu ya gharama. Kama ni Mkristo, hiyo mafundisho imekupeleka kiwango gani? Mkristo mwenye wako pande hii na upande hii, hiyo mafundisho imekupeleka kiwango gani? Sasa wewe ndio moyo wako, wewe mwenye umekaa mnafundisha uko darasani, ujue wewe vile unaishi kwa dunia ya Mungu hii, uko upande gani? Kwa hiyo mafundisho ya kitabu cha Mathayo 3:3 na ni Petro 3:3. Wewe uko kiwango gani? Uko upande gani? Uko upande gani? Wewe mwenyewe angalia uko upande gani vile unaishi, vile unakaa na watu, vile unakaa kwa hiyo kijiji mahali unaishi. Kwa hiyo mafundisho uko upande gani? Wewe mwenyewe ndio mwalimu kuangalia pale. Kama uko nje, tubu, rudi mahali pa ndani. Kiwanja kuja kiwanja ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu amenipamba. Umejipamba vizuri kabisa. Umejipamba sawa Kristo. Kweli mtu anaona mgeni amekuja. Lakini mgeni ako na kisu anataka kuchinja wewe. Lakini ako kwa suti. Afadhali vaa nguo ovyo tu, lakini moyo ya kupeleka mtu mwenzako kiwango kingine. Kutoka kwa shetani kumpeleka kiwango kingine, kumuonyesha Yesu Kristo. Neno la Mungu hakunaga uchoyo. Neno la Mungu balileta bure, peana wengine. Usiende nyumbani unanyamaza. Waambia watu mtafute Yesu. Yesu ni mzuri. Kila kitu iko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Soma tena mstari yenye mabaki inafuata hiyo tena. Petro tu hiyo. Mpaka 9.
Haya, la 4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu.
Sasa unaona moyo naye inapambwa. Ili kupamba ya Roho Mtakatifu iweze kuharibika. Mapambo ya shetani huwa inaharibika. Yuko kama mwanamke anaenda kwa saluni yenye iko vitina. Anafanya vitina anasuka, anafanya vitina anasuka. Muda sasa kidogo hii nywele inaanza kutoka. Hii nywele inaanza kutoka.
Mtu anafanya na wewe saluni, anakusuka tena anafanya vitina kwa shu. Anaongea watu mambo ya vitina vitina. Ana akili ya kusona nywele yako vizuri. Anasuka, anasuka, anasuka vibaya, anasuka na wewe unafikiria anasuka vizuri. Muda sasa kidogo nywele inaanza kuanguka. Nywele sasa kuanguka. Unaona? Yenda mahali kama mama yenda mahali mtu anakusuka nywele, ni nywele inadumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasuka leo, kesho inaanguka. Ni pesa amechukua pesa nyingi. Hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Sasa pamba moyo wako. Biblia inasema pamba moyo. Moyo wako hadi pamba na kutunza moyo wako. Moyo ikupeleke mbinguni. Bwana asifiwe. Najua Wakristo wengi, hii ni kanisa. Saa hii tunafundisha. Lakini vile anafika tu kwa ile mlango, pambo imekwisha. Hapa anaongea tu mambo yake kama anaenda paka kwake. Kama alikuwa mtu wa hasira na hasira paka nyumbani. Kama mtu wa ugombe na ugombe kama nyumbani. Anaanza kupiga piga watoto mateke nyumbani. Mkidogo mmefanya nini hapa? Mmeharibu vitu hapo. Anapiga lakini anatoka kanisani. Pambo. Pambo imekuishia tu hapa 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 kwa hii gate. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba peleka mambo yenye umefundishwa ndani ya Mungu mpaka kwa nyumba. Tena ufike kwa nyumba uombee mambo yenye umefundishwa, isimame kwa hii nyumba. Ipeleke kiwango kingine. Jirani naye aende kiwango kingine, mwenye anakaa anasikia kama unaomba. Wewe toa tu sauti. Ukiomba kanisa kwa boma lako toa tu sauti. Jirani akipiga kelele toa tu sauti yako kabisa juu. Baba sauti ya juu. Akilalamika kazi ya Mungu inafanyiwa sasa kazi. Siku moja akichoka ataandamana na wewe atakuja kanisani hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enda kwa maandiko mengine. 5.
5. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu.
Bwana asifiwe. Wachia hapo kwanza.
Amen.
Unaona wanawake watakatifu wa zamani, sio wa siku hizi, wa zamani. Sasa wanasema wa siku hizi pia waige. Pambo walipamba wakati bwana zao. Bwana asifiwe. Kama Sara alikuwa anatii bwana yake, Unaona? Kitu cha kwanza utengeneze kitu kinaitwa matendo. Unaweza kujipamba kuwa smart kama Sara, lakini huna matendo, ni kazi bure. Utengeneza matendo, matendo ndio inafanya kazi kama hiyo. Uangalie matendo yako ni matendo gani. Huko mwingine wewe yaani ukikuwa tu peke yako unafanya tu matendo ya shetani. Ukikuja kwa watu, kutembea kwa watu, unatambua Bwana Yesu asifiwe. Hadi huko pekee, huko mwanaume unatembea peke yako unafanya mambo mabaya machafu, hata mtu akikuta anashangaa, ni Mungu mwenyewe anaangalia tu. Yesu anaangalia tu. Na sasa angalia, wewe ukitembea peke yako unafanya mambo gani? Unaongeanga nini? Unatembea na watu aina gani? So naona hawa walikuwa wanawake wa zamani wakapamba na wakakuwa utakatifu. Unajua maana ya utakatifu? Unajua mama, wa mama mnajua maana ya utakatifu? Bwana, je, niambie wewe mwewe pastor niambie maana ya utakatifu ni nini? Wewe ni pastor mwenyewe. Utakatifu ni nini? Simama tu, ambia Wakristo hao utakatifu ni nini kama wewe ni mama. Je, can you utakatifu?
Bwana asifiwe. Utakatifu ni kuishi kuepuka dhambi. Unaishi maisha yanayompendeza Bwana. Usijihusishe na dhambi yoyote. Yaani ukitenda dhambi, you are unholy. Na mtu mtakatifu hawezi akampendeza Bwana.
Bwana asifiwe. Utakatifu, utakatifu ndio mwanaume utakatifu. Nataka mwanaume pia ananiambie utakatifu ni nini? What is the utakatifu? Ule mwanamume mwenye ako na bibi ndiye anataka bwana. Ndugu una bibi niambie utakatifu. Utakatifu. Utakatifu ni kuwa mtu aina gani? Yes, mika mwana hivi. Ambia watu wao utakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanaume akiona wewe ukisema atageuka. Anakuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakatifu ni kuishi katika njia inayompendeza Mungu na unafanya matendo ambayo Akiona anaweza iga mfano na inamsaidia mwenzake.
Utakuwa umesaidia mtu. Bwana asifiwe. Sasa hao wanawake waliishi kwa njia ya utakatifu, wakapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Wenye huyu mji wakaweka mfano wa Sara. Sara alikuwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Kuvumilia miaka hiyo yote, miaka 70 na Abrahamu miaka 70. Kwa mama wa Sayengo waache hii boma, wangeacha hii boma, hii ndoa. Hii ndoa ingesambaratishwa. Waende watafute bwana ule wa ukweli. Wanaona Abrahamu ni bwana sio wa ukweli kwa sababu hakuna mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Utakatifu. Endelea na kitabu tena. Endelea na kitabu. Alikuwa amefika 6, si ndio? Alikuwa amefika 6.
Mstari wa 6.
Toka.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza Sara alitii Bwana. Kitu cha kwanza Sara alitii Bwana. Hakuangalia Bwana amekaa muda mrefu bila kutoa mtoto, kupata mtoto, hapana. Alitii. Sasa wamama wenye hapa, mkitii Bwana zenu ndio mtapata njia ya kupata Bwana. Ukitii. Ukipea Bwana heshima ndio utampata njia ya kumtoa kitu. Ana Bwana kama mtoto. Ukitii Bwana utapata njia kupata. Lakini ukikuwa kama ndume kama Bwana utapoteza. Bwana asifiwe. Sasa Sara alitii Bwana akapata njia. Akapata njia. Kutii kwake huo ilifanya yeye hata mtoto akapatikana. Kwa sababu ikafanya Mungu akatuma malaika kwa boma la Abrahamu. Kwa sababu njia ya mwanamke anakaa na mwana, anakaa kukaa kupendeza. Hata mji huu Sara alikuwa anapendeza. Imani ya Abrahamu Sara alikuwa anaanza kutumikia. Unajua kama mimi ni pastor, nataka mwanamke ndiye akuwe kama pastor. Lakini wewe ni pastor na mwanamke anafanya mambo mengine sio upastor. Watu watadharau kazi ya utumishi wa Mungu wa upastor. Bwana asifiwe. Sasa Sara alikuwa anafanya kazi ya Abrahamu, kutii Bwana. Kama mama uko hapa, maisha yako kama unataka kuweka kiwango kingine, watoto wako wanaangalianga mfano wa mama, kwa sababu mama ndiye anakaa kwa muda mrefu nyumbani. Ukifanya boma la mtu limesimama, limenyoroka, ni mama. Bwana ni kuleta chakula na vitu vingine, lakini mtu mwenye nyorosha boma, kunyorosha watoto, kuweka watoto tabia nzuri ni mama. Kama unapata watoto wasalimie watu, wanakuja kwako watoto wanasikia mawe, anatupa, anapiga wageni na mawe. Huyu mama tabia yake iko kama hao watoto. Bwana asifiwe. Sasa mama ndio anang'arishanga watoto. Hata kusoma kuenda kwa shule mtu mnasukuma watoto sana ni mama. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Sara aliheshimu Abrahamu. Ndio baraka za Abrahamu zikasimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Endelea soma tena ingine. 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima.
Bwana asifiwe. Mwanaume naye akae na wanawake kwa akili na kupea bibi heshima. Patia bibi yako heshima, ukumpa nafasi pia atembee boma kama yake. Hapana mwanamke anatembea kwa boma kama mfanyakazi wa kibarua mwenye amekuja na jembe kuja kupandilia hapo bomani. Mwanamke anakaa, unaenda kwa boma la mtu, mwanamke anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mama hajaoga, anakaa kama mfanyakazi mwenye anapandilianga hapa nyuma ya nyumba hapo. Yaani mzee akipata kama anang'ara kivizuri, ni kiboko. Wewe unaonekana unataka kuenda kwa wanaume tu, ni kiboko na mateke. Bwana, mheshimieni bwana zenu, mheshimieni wanawake wenu. Takasa mwanamke, simama na mwanamke, heshimu mwanamke, angalia mwanamke. Ukipata mwanamke akikonda kwa boma namna hii, mzee amefinya mama bwana. Amefinya hata mama amekonda hapo namna mama wajirani wanasema mama ni mgonjwa. Huyu mama ni mgonjwa ukimwi. Si ukimwi. Mawasi imenyonya mama imeisha. Patia wa mama nafasi. Wa mama nao wapatia wazee wa nafasi.
So ile kitabu ilikuwa imesema pale Pasara pale, walipea Abrahamu nyafuasi. Wazee nawe mpatie wa mama nyafuasi. Mama akienda kanisani muende wote. Hapana, mama anaenda ndio bake nyumbani kuanza kuandika makosa nyumbani. Akikuja saa 8, saa 8 yote mlikuwa mnaomba tu saa 8 yote. Kufika saa asubuhi mpaka saa 8 yote. Sasa kwa mfano mimi natoka hapa, mimi natoka mpaka ya Bungoma huko, ndio natoka kuja hapa kufanya kazi ya Mungu. Sasa mama anakuja hapa, ai, hii mambo leo imechelewa sana. Kwa asubuhi mpaka saa 8 na mama anafika saa 12. Sasa mambo kama hiyo mama sasa kanona. Bwana asifiwe. Mpatie mama nyafuasi. Petro, Biblia ndio inasema, si mimi. Biblia ndio inaongea. Endelea.
Amen. Inaendelea kama kadhalika na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi ya kuomba kwenu kusizuiliwe.
Bwana asifiwe. Kwa maana huyu mama hana nguvu, lakini anachukua urithi wa kwenyu. Yeye ni mbolea, alileta kwenye mbolea. Mama amekuletea watoto, anaridi urithi wa kwenyu mahali ulitoka. Tena wamama hao hakuna mama mzuri, wamama wote ni sawa tu. Usigawanyike kibiashara ya shetani. Wewe ndio mwanaume unasababisha mwanamke. Akikonda wewe ndio umesababisha kukonda. Akinona wewe ndio umefanya akonde, anone. Sasa wewe katikati hapo piga mpira. Bwana asifiwe. Haleluya. Tufuate maandiko. Ukiishi maandiko, simama kwa Ukristo. Ukisimama mahali unaishi, simama kwa Ukristo. Jaribu kufanya Ukristo, uone matunda ya Ukristo itakupeleka wapi kuliko matendo ya dunia. Mambo ya boma ya ukoo, mambo ya ukoo, usiige mambo ya kwenu. Hata baba alikuwa anapiga bibi kabisa ndio akusikie. Hapana, mambo mnaenda kwa meza mnaongea Kikristo. Mambo yataenda kiwango kingine. Sasa wewe utakuwa mnajenga familia kwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ulikuwa umefika 9?
Niko 8.
8.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, kama ndugu wasikitivu, wanyenyekevu. 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwanza 8 kama inaisha, inasema mpendane. Mahali mpendane. Kupendana sio kwa kanisa pekee. Kupendana mpaka nyumbani. Wiki mzima ni kupendana tu, tena kurudi mpaka majirani wenye hawajajua Yesu wapate wivu. Tena waambie ni kupeleka mganga wangu wapi, ako wapi kanisani. Wakatapata hapa tunaomba tu, hakuna mtu anachukua madawa. Madawa ya kupendana risi hakuna. Ni maombi tu, na mambo yanakuwa mapenzi nasimama unyo unyo kwa mgongo kwa mgongo. Bwana asifiwe. Kupendana. Usipopendana na jirani, wewe jirani unatafuta mpaka kuharibu mpaka mtu, kung'oa makonge. Wewe hujapendana mtu. Kusengenya mtu, wewe hujapenda mtu. Kutafutia mtu mabaya, wewe hujapenda mtu. Hata kanisani hapa Mkristo kwa Mkristo. Unafika tu hapo unasengenya Mkristo mwingine bila amefaa. Wewe hujapenda Mkristo, ama wewe hujaokoka, ama hujakombolewa, ama hujaitwa. Kwa sababu nakusengenya wewe hajamjua hapo kwa Mungu, lakini anafanyia shetani kazi. Sasa hii kitu muondo, kama unafanya mambo hiyo, tubu, toka kwa hiyo maneno. Fanyia kazi Mungu, utaenda kiwango kingine. Wakati unasengenya tu Mkristo wako, ni mambo Mungu anashukisha kazi yako yenye ulikuwa unataka kupata. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkristo kama Mkristo na umekuja hapa kanisani kuomba, ubiri neno la Mungu. Usiongee mwenzako bila anakaa. Hata sura hii Mungu aliumba sura. Mtu anasema angalia kule kule kuna kaa. Na wewe ni Mkristo. Ona kutu kuna kaa. Huyu ni maumbile ya Mungu. Mungu atakushukisha kasi yako. Usengenyi ni mbaya sana, moto itakuchoma. Mbadilike. Ubadilike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo akusimamie kwa kila jambo lako. Bwana asifiwe. Ulikuwa umesoma 9?
Namalizia.
Bali wenye kubariki, na kwa sababu ya hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Kusimamia ili mrithi baraka za Mungu. Mrithi baraka za Mungu. Unajua kurithi baraka za Mungu itakupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kitabu kingine kiko hapa, Nehemia 3:1. Hiyo kitabu inauliza mwanaume swali kiokofu, mwanamke swali kiokofu. Nehemia 3:1. Nehemia. Ukitoka unaenda kina Danieli, ukienda kwa kina Danieli, ukipanda ukienda kabisa, ukienda mbele utampata Nabii Nehemia.
Nehemia 3:3 3:1. Ndipo akaondoka Eliashibu.
Sio Nehemia. Unatoka ingia kina Isaya, ukipenda mbele utampata Nabii Nehemia. Enda mbele ukitoka kina Isaya, ukienda mbele kuna Danieli, ukienda huko kina Kisaki ili ukipanda utampata yeye Biblia, the Bible. Nabii 3 verse 1. Verse 1.
Biblia inasema mtu akiwa
Sauti ndio hakuna. Haya, hii ni swali. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni swali tena ni dhambi. Mtu akuache mke wake alafu anaenda. Atarudi tena. Atarudi tena. Tuna ndoa watu wanafunja tu. Mtu anaamua tu, hata Mkristo ameokoka, anafunja tu ndoa na anaenda kukaa mahali. Anakaa, anakaa, anakaa. Sasa mwanaume akipata mabadiliko, ameanza mabadiliko, ameanza kung'ara, anaamua kurudi tena. Hiyo ni dhambi. Watu wengi wanapitia, hata watu wameokoka wanapitia mambo kama hayo. Unapata mwanaume anawacha bibi yake anakaa kule, anakaa kule, anakaa kule. Sasa mwanamke amepata mabadiliko, mama ameanza kung'ara, ameanza kuwa maisha anaanza kubadilika. Na tena ananyoroka pole pole na uongo, kuanza kudanganya huyu mama. Hujui bila ameenda huko, akirudi amebeba nini? Huyu mama naye akienda huko, akirudi kwako amebeba nini? Inawezekana kurudiana. Bwana asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mary. Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nataka uniambie huyu mtu akienda pale akae, wewe umefanya mabadiliko imepatikana. Na tena anakurudia. Mungu kwa uwezo wa Bwana inawezekana kurudia huyu mtu ama?
Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa mimi niseme venye mimi naelewa, wanasema akitoka kwako aende, sio kabisa aende na asioleke, anaweza rudi ukimsamehe, lakini kama ameenda ameoleka asirudi tena.
Bwana asifiwe.
Amen. Biblia inasema,
Sikia vizuri kitabu.
watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Tena. Sasa unajua huyu mtu sasa amekuwa mtu wa mtu mwingine. Sasa mwanamke ameenda ama bwana ameenda. Sasa akienda kule yeye ni mwanaume upande ile. Tena tarudia mwanamke wake huyu. Sasa hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Utaweza kumrudia tena? Sasa kama umeokoka, ni jambo hiyo ukitembea unaona jambo kama hilo inafanyika. Ina uwezo wewe kuambia mwenzako, bwana, mambo unafanya hii si mambo mazuri. Kama igaji moto, rudi kwako, kwa watoto, rudi kwako. Mzee, rudi tu kwa watoto. Ni vigumu. Sasa najua mambo ya shetani zinafuatana mtu mwenye ameokoka. Watu wenye hawajaokoka wanakaa kwa raha, kwa maana wako chini ya shimo. Sisi tunakaa kwa milima, mambo inatutafuta. Unasapata Mkristo wetu hapa ameenda kufanya mambo kama hayo. Itamshinda, ni itafanyikana kwa sababu njaa yenye anayo ya pesa itampeleka pale. Kwa sababu mahali anakaa hapo umaskini, ufukara inajaa. Pesa itakubadilisha. Ni pesa, Mungu ni mkubwa kuliko pesa. Sasa shetani inakupoteza akili. Unaona pesa ninashinda Yesu Kristo. Na unaenda pale. Na unafanya vitu. Hii mambo ya kutembea peke. Hii Biblia nyingine imesema hapa, wewe ukitembea peke yako unawasanga nini? Na unafanyanga nini peke yako kama unatembea peke yako? Mahali watu hakuna mwenye wanakujua. Kama unatembea peke yake, ongea mambo ya Mungu, Mungu akusaidie. Hata kwa barabarani ukitembea omba Mungu. Uko mtu wa kuomba tu kwa barabara. Shetani atakuja kubadilisha wewe nia zako. Hata kama umekaa maisha mabaya namna gani, shetani atakuja kubadilisha nia zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Hiyo maandiko kila mmoja atembee naye kwa kichwa chake. Hiyo maandiko watu wanapitia. Kupitia kwa uwezo wa Bwana, mafundisho yangu ilikuwa tu mafupi. Nashukuru Mungu kunisimamisha kwa madhabahu haya. Kwa hiyo mafundisho yenye nimefanya saa hii. Mafundisho nimefanya saa hii kama wenye wanakuja, nimefanya kitabu cha Ufunuo 19 verse 1 mpaka 8. Nimefundisha kitabu cha Yeremia 1 yenye nasema inaongea saa hii, na Petero mpaka 9. Petero 3:9. Alafu na kitabu cha Warumi 1:1. Mnaenda kusomea nyumbani. Hata mwenye ako hana Biblia leta kwako asomee nyumbani, ili apelekwe kiwango kingine. Siku moja naye ataandamana na wewe kanisani. Nashukuru kunisikiza kwa mafundisho mafupi kama hayo. Wewe utumikie hiyo mafundisho. Mwenye alikuwa anafundisha hizo mafundisho ni Pastor Gervas Ofisi Dindi, na asante kunisikiza kwa mafundisho ya siku ya leo. Asanteni.
Kama ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie jirani yako muulize, unasikianga sauti gani? Praise God. Uliza jirani yako unasikia sauti gani? Anakuambia wewe anasikia sauti gani? Huyu anasema anasikia sauti. Wewe ushasikia sauti inasema haleluya, haleluya kutoka mbinguni hata kama umelala.
Wangapi washaisikia sauti inasema haleluya, haleluya kama amelala? Sasa huwa tunasikia sauti gani? Ya moshene, si ndio? Si tunapenda kusikia sauti ya juu ya wengine, si ndio? Sauti ambayo tunapenda kusikia wengine kupaka wengine matope. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo sauti tunapenda kusikia. So ukae pia ukiangalia, ama pia sauti gani wewe unapenda kusikia? Unajua kuna sauti mara mbili. Praise God. Kuna hiyo sauti ya juu, hiyo ya haleluya haleluya, na kuna sauti ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya wanadamu. Praise God. So ukikaa hapo unajiangalia, unajiuliza, kweli mimi nasikia sauti gani? Ukisikia tu mtu anaongelea juu yake. Hata mimi nasemanga hizi simu zenyu nikiweka record, Bwana Yesu asifiwe, ni sauti tu ya kusikia juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anaweza weka hata kiredo anunue minutes, aanze tu kuchambua Pastor Linda. Bwana Yesu asifiwe. Unasikianga sauti gani? Unasikianga sauti ya kukujenga ama unasikianga sauti ya kukuumiza? Kuna sauti ingine itakuletea ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia maneno yenye yanakuumiza moyo. Sauti gani unasikia? Praise God. Unasikia sauti gani? Haleluya. Kuna kitu kingine akaongelea hapo, ilikuwa inaendelea ikisema, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana umehukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibia nchi kwa usherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele. Na wale wazee 24. Bwana Yesu asifiwe. So ikiendelea inasema, wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amina, haleluya. Tena sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi kisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Praise God. Apart from sauti, wewe unasifu nani? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi msifu Mungu? Ushawahi msifu Mungu hata wiki mzima tu umemsifu Mungu? Twende tu kwa ukweli. Wanadamu tunapenda kusifu mtu mwenye anatupatia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mwenye anatoa pesa anatakanga umusifu ama anadanganya. Haleluya. Kuna mtu tu hata akitoa 100 ama akitoa 500 anataka tu uite jina lake. Praise God. Praise God. Hata kwa sababu tu nilikusaidia na 500 nikusifu tu wewe tu. Umepotea. Bwana Yesu asifiwe. You are lost. Hatuna hata muda wa kumsifu Mungu. Kitu ya kwanza, sauti yake hatusikii, ama sauti yake huwa hatutii. Haleluya. Hatutii sauti ya Mungu. Tunapenda kusikia sauti ya moshene. Tunapenda kusikia ya watu. Tunapenda kusikia kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Haleluya. Alafu kuna kitu amesema hapo, moyo wa utu. Moyo wa utu. Ukiangalia moyo wako ni wa utu ama ni moyo inapenda, nitonga moyo kwa Kaini. Unajua moyo kwa Kaini? Praise God. Hata wengine tuko na marafiki tu hapo wako na moyo mbaya, hawanako moyo wa utu. Kitu ya kwanza, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua mchawi, Wachana, mchawi si ule mwenye anakimbia usiku. Huyo mwenye anakimbia usiku anakukumbushanga hata kuomba. Huyo ni mzuri, wacha akae tu. Haleluya. Wacha tu akae. Unajua ukilala ukisikia anafanya mlango krr, anakuambia ni wakati wa kuomba. Lakini ule mwenye unakaa na yeye akakuonyesha ile utu hakuna, lakini amejificha ndani yake, ameficha. Nje atakuonyesha ako na utu, lakini ndani yake ameficha. Mchawi wa kwanza ni mtu wa wivu. Praise God. Huyo ni mchawi. Huyo ukikuwa tuna rafiki kama huyo, ujue tu huyo ni mchawi. Mchawi hata sio mwenye anakuroga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hana utu. Anaweza kukufanyia mabaya na hujui. Anacheka na wewe. Lakini ukirudi huku nyuma pasia, tunasemanga behind the curtain. Mupo. Hoteli yenye unakula, ukienda huko nyuma, hata hiyo kuku hutakula. Mnanipata? Kitu ya kwanza, hiyo kuku wanachinjianga kwa choo. Mnajua hivyo? Mnajua? Wanachinjianga kwa choo. So ukitaka kwenda huko nyuma uangalie, hata utakula hiyo, hata mate itadondoka vile wewe inadondoka. Unanipata? So kuna kitu akasema moyo ya utu. Moyo wako hata kama unaonyeshanga hiyo utu, ni utu wa ukweli ama ni wa uongo? Ni utu ya kujifanya ndio upate favor ama ni utu gani? Tunajiuliza hayo maswali. Praise God. Alisema First Peter, wale ambao hamjakuwa na warudisha tu huko First Peter, Petero wa kwanza. Nimeuona huo mkono wa Bwana. Biblia inasema Petero wa kwanza mstari wa mlango wa 3 mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Mnaipata? Yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu alisoma hapa inaitwa matendo. Matendo yako ndio yanaonyesha wewe ni nani. Praise God. Mimi by the way una act, the way unatenda matendo yako inaonyesha the kind of a person you are. Ukinichekea hiyo inisumbui. Bwana Yesu asifiwe. Meno unaweza nipenyea tu, lakini ndani yako unanitendea vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunajipamba na nje, lakini ndani tumejaa moyo mchafu, tumejaa moyo usiokuwa na utu. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha hapa tunapojipamba nje, pia ndani yetu tujipambe vizuri. Praise God. Unataka kuniambia unaweza oga urudie ile shikapu ya ndani? Unajua shikapu ya ndani? Urudie shikapu ya ndani, lakini mkuu nje unavaa nguo mpya. Inawezekana kweli? Si utatunukia? Kumbe hivyo ndivyo Wakristo tuko. Tumevaa nguo, unavaa nguo mzuri, lakini mko ndani ile shikapu yenye tulivaa kuanzia Monday ndio tena ndio. Unajua mtu ajuangi, unaweza ibadilisha hata unasema wacha niibadilishe ifanane na nini, lakini unasahau pia kuna kaharufu kako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tupo wapendwa, tupo, tupo, tupo. So tunapobadilisha nje, pia hii ya ndani tusibadilishe inside out, tuvae ingine safi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unajua tukiwa watoto ulikuwa unaona hii huko imechafuka imekuwa brown, unabadili, tunasahau inatoa harufu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Alafu inaendelea inasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Haleluya. Wamama mpo? Mpo? Mumesikia? Mumesikia? Wamesema tuwe na utu, moyo mzuri, tuwe wasafi nje na ndani. Sasa hiyo ni sisi wote. Tunaendelea pastor. Iliendelea kwa ile kitabu ingine ikisema, na pia wazee watii wa viumbe vidhaifu, si ndio? Watii wanawake wao. So hii kutii, tutii waume na waume pia watii wake wao. Bwana Yesu asifiwe. Bado wamama ni viumbe vidhaifu. Ladies, nyinyi ni viumbe vidhaifu. Si unasemanga what a man can do, a woman can do better. Are you sure? Eh? Hiyo najua italeta siasa. Praise God. Lakini kutii ni bora, si ndio? Tutii, una respect your woman and your woman ana respect the man. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amesema tusijifanye kama wanaume. Si ndio? Tukue tu kama wanawake na tunyenyekee, tutii. Bwana Yesu asifiwe. Najua tukijifanya kama wanaume pia sisi tutaanza kutafuta wanaume nje. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi tuna si unasikia mtu anasema huyo mwanaume ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyo mume ameolewa. Sasa unajiuliza ameolewa aje? Na mwanamke ndio anaolewa. Praise God. Tumepita hapo kwa utiifu. Kuna kitu kingine akaongea, heshima. Heshima inaangukia kila mtu, hata kwa watoto wetu. Yafaa tuwe tuna heshima. Praise God. Heshima inadumu. Heshima ikiwa kwa nyumba kuanzia juu hadi paka kwa wale watoto. Wazazi mnaweza kuwa na heshima lakini watoto wenu hawana heshima. Si ni ukweli? Kuna kitu hata huwa naona kwa watoto wa siku hizi. Sisi haungekaa na mtu mkubwa amesimama. Si ni ukweli? Lakini vitoto vya siku hizi amekaa tu na wewe umesimama. Si inafanyika hivyo? Praise God. Kitu yenye ningekuwa kichwa ngumu, nakumbuka matatu. Mimi nimekuja mbele ya mtu mkubwa na nimelipa tu pia fare, ati yule mtoto asimame aje, pastor aje, na mimi nimelipa fare, si ndio? Praise God. Ama unapata ukipanda kwa tuktuk kama uko na mwili ndogo, unasikia anasema wewe msichana simama. Unamuuliza nisimame kwa nini? Si nimekupatia pesa kama ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So heshima, as much as watu wakubwa tuwe na heshima, pia watoto wetu tuwafundishe heshima. Praise God. Ile ya kugonga, you knock, ndio unaambiwa ingia. Lakini unaonanga tu hawana wanafungua tu. Heshima kaliisha hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine akaongea akasema, tupenda. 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 Wangapi wananichukia? Wacheni kujifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nawaonanga tu paka Mnanidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Upendo. Upendo inaleta amani. Upendo inaleta mafanikio. Hata upendo ikikuwa kwa nyumba, hata hakuna mwenye atajua kama kuna njaa. Si ni ukweli? Lakini upendo usipokuwa hapo, hata majirani watajua wa hapa hata tukulangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo na upendo ugomvi inaingia. Si ndio? Na ikishaingia si ni kuanikana. Vita ikianza, ule mwenye ajui kupigana anajua mdomo. Siku na watu wameshabarikiwa tu na hii mdomo. Hii inatamka maneno machungu, maneno mabaya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huwa naambia Mungu unisaidie. Unajua ukiwa Mkristo walisema sisi ni chumvi. Haleluya. Na chumvi ukiweka kwenye mboga, ukiweka kama ni kali sana utakula. Utakula. Hiyo ndio maneno wao mnatamka sasa. Yaani ukitamka maneno chungu, unatamka maneno mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa hata mtu moyo. Hivyo ndio Wakristo siku hizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile tuko tu church hivi, unapata mtu anatamka, anaweka chumvi mingi kwa mboga mpaka mwingine anasema ah, afadhali nisikuje church. Wewe mwenye umefanya mwingine akuje church, hiyo hukumu hiyo utakubakia. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa chumvi, kuwa ile chumvi yenye inaleta ladha. Bwana Yesu asifiwe. Leta upendo, leta upendo. Usikuwe mtu wa kupiganisha, yani unagonganishanga tu. Kuna watu washapewa tu hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie unafurahisha. Praise God. Inakungojea tu uko mbele. Hukumu yako inakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo penye huko unajiuliza, mimi ni chumvi. Chumvi yenyewe huwa naweka. Usipoweka chumvi yenyewe kwa mboga, tena hautakula. Ukiweka mingi sana hautakula. So angalia, weka ile kiwango. So kiwango ni ile matamshi ambayo unatamka. Unatamkianga aje Mkristo mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wameongelea hapa, kuhukumu. Wakristo tunapenda kuhukumu tukitamka maneno machafu. Praise God. Hallelujah. So hata kila siku ukiomba, anza tu kutubu na kinywa, unasema kinywa changu kimeharibu upendo mahali, kimegonganisha watu, hichi kinywa changu Baba. Praise God. Kuna mama hapa alikuwa ananifurahisha, ananiambia Pastor Linda, si kwa ubaya, lakini mimi uniombee tu kitu moja, hii mdomo yangu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii mdomo yangu inakuanga ya kusambaratisha, inakuanga ya kuvunja. Unaona yeye amesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tu mimi hii tu hii kinywa. Praise God. Yani kinywa inaweza fanya upendo isikue. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Huwa nawaita team heaven. Yaani wewe unaona uko clear, uko sawa, wewe ni kupiga, wewe ni kubomoa pale penye kuna amani. So mpendwa, jiulize uko wapi? Unatii, wanasema kutii ni bora kuliko hizo sadaka zako. Ukitii tu, kuna vitu zingine ukitii, si ati amekushinda kwa nguvu. Vitu zingine unajaribu, yani unajaribu kuleta ile amani, ile upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sauti gani unasikianga? Sauti gani huo una respond? Praise God. Sauti gani huo una respond? Unajua ukikuwa teenage, kuna wimbo fulani ikiimba unachangamkanga. Sijui kama mshapitia kitu kama hiyo. Kama hizi wimbo za kidunia, kuna gani inasikika sana ma youth? Youth, niimbieko tu moja. Simon anasema mafurumbanya. Ni hiyo? Eh? Kuna wimbo tu inasikikanga tu. So ikigonga unapata hiyo ndo sauti inavutia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna watu tu hapa isikuti ikianza tu ti, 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 ti. Bwana Yesu asifiwe. Unajipatanga tu unafuata. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ama kuna hii Unaona wanaitwa African Bee ama wanaitwa nini? Unaweza pata umefuata mpaka unapotea hata yaani saa zingine unapotea mpaka barabara. Si ni ukweli? Sauti. Nimeacha zile ile, tumerudi kwa sauti. Praise God. Sauti gani huwa inakuvutia? Hallelujah. Sauti gani huwa inakuvutia? Mawimbo zingine zikiimba unataka usikie hiyo. Yaani shetani pia ni shetani tu. Hiyo unasikia kama moyo wako unasikia vizuri. Lakini ukisikia kwingine Mungu wa uzima, nitoa hapo. Songesha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ama ukisikia rero rero ni rero. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio nasema hapo. That is my song. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa shika hapo hapo hapo. Lakini ukisikia ingine, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Praise God. Nitawapiga picha niwaambie vile wimbo ikiimba hapo mtaona tu, kila tu mtu aone tu vile huwa anakaa. Sasa tutajua unasikia sauti gani. Alafu nitaambia Vilore, leo nataka uweke tu ikae kama hiyo beauty kuja inafanya ti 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 re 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 ti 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 ti, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Utaona tu watu tu vichwa tu. Yaani hapo ndio imeshika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hata unaambiwanga enda utoe sadaka fulani, unaanza kaa like, hiyo sauti ni ya Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hati 10,000 yote kwa Lagama. Bwana Yesu asifiwe. That is too much. Na pengine ni sauti ya Mungu imeongea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ukisikia ile ya mganga inasema haya, usipotoa 10,000 familia yote na familia yote, unakimbia kule kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So wapendwa, tuangalie hayo, tukizingatia hayo yote, kuangalia sauti unaosikia, ukiwa mtu mwenye utiifu, ukiwa mtu mwenye moyo wa utu, utajua kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata unasikia sauti ambazo si nzuri, unajipata huwa mnakosana kosana tu na majirani, ama hata pengine ulikuwa tu mahali wakiongea na wewe hukuchangia, lakini utapata jina lako inatajwa hapo. Sijui kama amesha experience kama hiyo. Mimi hiyo nisha experience sana. Yaani mtu anafanya kitu alafu anaita jina langu mpaka unajiuliza, alafu unajua sijui kujitetea. Sasa unaangalia, unanyamaza tu, unaambia Mungu, wewe ndio unatambua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame tu kwa miguu yetu. Haya yote ambayo tumeongelea, wewe mwenyewe unajua uko wapi. Kuna sauti zingine ulisikia pengine zikagonganisha watu mahali, pengine zikatoa upendo mahali. Unaambia tu Bwana, wacha nisikie sauti yako. Unaambia tu Bwana, nisamee, pengine nilisikia sauti ambayo sio yako. Kuna saa zingine unaweza sikia sauti na kumbe si ya Mungu, but wewe umeisikia tu unasema hii ni ya Mungu. Na unajua Mungu wetu pia ni wa ajabu. Wewe yani hiyo kwake ni dhambi. Wewe una feel umefanya vizuri, lakini kwake umemfanyia dhambi. Nataka tu twende mbele za Bwana, unaambia tu Baba, kama nilikosa kutii mahali, ama nilikosa kusikia sauti yako, ama kuna mahali nilivuruga upendo nikafanya ikakuwa apart bala kuiunganisha, ambia tu Bwana nisamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Enda tu mbele za Bwana, unaambia Baba, kama nilisikia Sauti ambayo sio yako, unaambia tu Bwana, wacha nishikie sauti iliyo yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Enda tu mbele za Bwana mpendwa, omba tu, ambia tu Baba, nilisikia sauti, nilisikia sauti ya masengenyo wakitamka juu ya wachungaji, au ni watu walioteuliwa na Mungu. You are not God, you can't judge them. Unaambia, nimekuja mbele zako Baba, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Ukiniteleza nikasikia.